Nimeona mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans wanasema Simba ndio timu ambayo inaupendelewa na inabebwa. Wamesema. Nimeona yule ndugu yangu mshona viatu Captain Kizinga anazungumza hayo. Nimeona yule ndugu yangu Kuli na Soro anazungumza hayo. Lakini leo unajiuliza wai, kwa nini? Una sababu gani za msingi unasema Simba nafanyaje inapendelewa? Hizi ni propaganda ambazo zimetengenezwa kwa makusudi na kitengo cha habari cha Dar es Salaam Young Africans. Kwa lazima nichukue nafasi hii niwaombe sana mashabiki wa Simba katika kipindi ambacho tunahitajika kushirikiana kwa pamoja ni kipindi hiki, kwa sababu hii vita sio ndogo, vita imekuwa wakubwa. Leo hii timu siku 7 imecheza mechi nje ya eneo lake. Timu hiyo ndani ya michezo tatu zote imepata red card. Timu hiyo ndio timu pekee kwenye ligi ya NBC kwenye mechi zake zote amecheza nje ya kituo chake. Leo unasema Simba inapendelewa kwa sababu zipi? Turudi kwenye uhalisia. Sina maana kwamba mimi nalalamika, nataka niwafunue watu vichwa vyao waelewe nini kinachoendelea. Leo nafikiri kuna mechi waandishi wa habari kati ya Dar es Salaam Young Africans na nani? Na JKT. Jaribu kuangalia mechi ya mwisho Yanga alicheza lini na alicheza wapi? Iweje leo mtu aliyesafiri kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa nyingine anacheza mechi ya papo kwa papo? Iweje mtu ambaye yuko nyumbani mechi zake na yule ambaye papo kwa papo anaanza papo kwa papo kuliko yeye ambaye yuko nyumbani? Sina maana kwamba nalalamika, ila nataka niwaambie hawa vizuruda, nataka niwaambie hawa semanile waache propaganda za kizamani, tukacheze nini mpira. Sisi tumeathirika na video support mechi tatu. Aliyetokeza mwenyekiti wa bodi akasema tunahitaji kuandika barua moja, dhamira na nia kwenda kuandika barua kuona namna ambavyo maoni yetu kwamba kuna sehemu tunahitaji kwa nini fanyiwa marekebisho. Mimi leo ukiniuliza vipi video support, kwanza nawapongeza shirikisho, nawapongeza bodi ya ligi, wamefanya jambo kubwa kuja kupunguza malalamiko ambayo mashabiki wa soka tulikuwa tunafanyaje? Malalamiko. Lakini ukiniuliza mtazamo wako vipi, leo ningekutana na wahusika ningewaambia mmefanya jambo jema, isipokuwa kuna baadhi, kuna marekebisho yafanyaje, yanahitajika kurekebishwa.
Marekebisho yapi?
Moja, kurekebishwa, lazima tuwapongeze Azam, wao ndio wanafanya kazi kubwa, wanafanya kazi nzuri. Lakini ukiniuliza nikutana na Azam, maoni yangu nawaambia waongeze kamera ili pembe zote nne kwenye tukio ziweze kupatikana. Hayo ndo maoni ambayo mimi ninaweza nikawapeleka kwa wahusika ili kuona malalamiko haya yanaondoka, pembe zote nne zile kamera zote zinapatikana, ili likitokea jambo, kila yule mwamuzi anapokwenda kuangalia ajiridhishe kutokana na pembe zote zile nini na tukio lilotokea. Lakini niwaombe sana mashabiki wa Simba, hakuna shabiki wa Simba asiyejua tuna takriban miaka 5 tujapata ubingwa wa ligi NBC, na wala hakuna shabiki wa Simba ambaye asiyetamani kuiona Simba inakwenda kufanikiwa kwenye ubingwa wa ligi. Moja ya sababu ambayo sisi hatuwezi kufanikiwa, japokuwa tuna ubora wa timu, wenzetu wanajaribu kutengeneza propaganda kutugombanisha wenyewe wenyewe, na wakiona Simba wametulia wanajaribu kutengeneza propaganda. Wewe jaribu kufikiria, nimezungumza dakika chache zilizokuja hivi, katika hii ligi Yanga amecheza mechi mbili, wanapaswa kulalamika kwamba Simba anabebwa? Leo watafute mainfluencer wote wa Yanga na management ya Yanga, niwaombe waandishi wa habari, wekeni place mtu wa Simba niende mimi tu, alafu waambie wana sababu ya kusema kwenye ligi ya NBC Simba anabebwa.
Wanasema mmecheza kanda ya ziwa kipindi cha kiangazi.
Kama mmerahisishiwa, wao watakuja kucheza muda mwingine ambao kiwanja kinakuwa tofauti. Hilo wanasema mnapendelewa.
Kwa hiyo madai wanasema Simba anacheza kiangazi. Wao kiangazi hicho wamecheza mikono ya kucheza.
Wamecheza.
Amecheza mkoa mmoja.
Wao wamependelewa. Alafu tunapokwenda kuzungumza kiangazi, kiangazi kunakuwa eneo au kiangazi linakuwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Leo unaposikia kipindi hiki cha masika, masika inakuwa Dar es Salaam, Mwanza hayapo. Tuzo, niko na wewe, wewe ndio mjumbe unakuja kuuliza maswali, umetumwa.
Mjumbe si auawi
Hicho kiangazi tukiamini kwamba kipindi hiki kiangazi kinakuwa tu Arusha, Dar es Salaam hakipo.
Kinakuwa kote, japo kuna sehemu.
Maana yake kama kinakuwa kote, hii inakuwa nayo sio nini? Sio hoja. Na mimi niwaambie wana michezo, Mwenyezi Mungu ushahidi ananisikia katika maneno haya. Haya matukio yangewakuta Dar es Salaam Young Africans, wangecheza mechi tatu nje ya kituo chao na kila mechi wangepata kadi ya nyekundu. Wallahi nakwambia video support saizi haipo.
Kwa nini? Na ingeenda wapi?
Viongozi wa chama shirikisho wangedhalilishwa, viongozi bodi ya ligi wangedhalilishwa. Na mimi nasema, Waswahili wanasema usiandikie mate wakati wino nini?
Niko na Mikoi Kisugu baada ya kukamatisha Simba Sports Club mechi tatu kanda ya Ziwa na kuondoka na alama 9 na magoli 6. Haikuwa rahisi. Tuko na Mikoi ametokea Singida na amekuja hapa kuzungumza mengi ya kimichezo. Sawa.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, walhamdulillahi rabbil alamin. Tunamshukuru sana Allah. Kwema kabisa alhamdulillah.
Safari haikuwa rahisi.
Ya, ni kweli safari ya kwa rahisi, safari ilikuwa ndefu, lakini lazima nikiri kwamba safari ilikuwa na mafanikio. Ndani ya safari kuna vitu viwili unaweza kupata ndani ya safari. Moja, ukapata mafanikio kwa maana ya furaha, lakini pia ukapata maumivu maana ya uchungu. Kila mmoja anajua safari yetu tulianza tarehe 16 dhidi ya Kagera Sugar, tukaja tarehe 19 dhidi ya Pamba Jiji, tukaenda tarehe 22 dhidi ya Singida Black Star. So safari ndogo ni safari kubwa. Maana yake ukichukua tarehe 16, ukichukua 16 ukajienda mpaka tarehe 19 unapata siku tatu. Ukichukua tarehe 19 mpaka tarehe 22 unapata siku tatu. Maana yake unaweza ukaikuta Simba kwenye mzunguko wake katika mechi tatu alitumia siku 7 mpaka siku 8 kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, aliyakuwa akiwa anasafiri. Si nimeeleza vizuri? Maana yake tarehe 16 tumeanza mechi dhidi ya Kagera, tarehe 19 tukacheza mechi dhidi ya Pamba Jiji, tarehe 22 dhidi ya Singida Black Star. Maana yake ukichukua 16 ukipata 19 kuna tatu, 19 22 kuna ngapi? Kuna tatu. 3 na 3 maana yake ngapi? 6. 6 ukijumlisha na moja ile ya Kagera unapata ngapi? 7. Maana yake Simba ndani ya wiki moja amekwenda kucheza mechi tatu nje ya mkoa wa Dar es Salaam. Leo hii katika mzunguko wake wote kuna wanasimba walianza safari yao kuona namna ambavyo wako Bukoba, kuna wanasimba wakatoka Bukoba wakaenda Mwanza, na kuna wanasimba wakatoka Mwanza wakaenda Singida. Lakini kuna wanasimba wao wakatoka zao Bukoba, wakatoka Dar es Salaam wakaenda Mwanza, wakapita wapi? Singida. Lakini yote katika mizunguko kuna namna ambavyo tunakwenda kusupport timu na timu inapata mafanikio.
Kuchukua alama 9 kanda ya Ziwa sio mchezo. Pengine michezo yote mitatu ilikuwa na ugumu kiasi gani?
Kwanza kanda ya Ziwa tunakuwa na stori zao ngumu sana katika ligi ya NBC. Lakini isitoshe ukiachia historia ngumu, unakwenda kucheza na nani kanda ya Ziwa? Unakwenda kucheza dhidi ya Kagera, unakwenda kucheza dhidi ya Pamba, unaenda kucheza dhidi ya Singida Black Star. Lakini kinachofurahisha juzi baada ya mechi ya Singida, nimekaa sehemu moja panaitwa Ubungo. Nafikiri watu wa Singida na wazaliwa wa Singida wanajua ile eneo. Bahati mbaya, bahati nzuri, usiku ule nilikuwa nazungumza na baadhi ya wachezaji wa Singida. Walichoniambia wachezaji wa Singida wakasema, bro, kungekuwa na uwezekano katika mechi zetu 16 za ligi ya NBC basi tucheze na Simba.
Kwa nini?
Mimi nikamuuliza kwa nini unatamani kucheza na Simba? Anasema sisi wachezaji wa Singida pindi endapo tunapokwenda kucheza na Simba ndio kuna neema kubwa kuliko kucheza na timu nyingine yoyote katika nchi. Nikamwambia bado unaiweka katika wakati mgumu. Akasema Sisi tunapokwenda kucheza na Simba ndio siku pekee tunaokaa kwenye hoteli ya nyota 5. Wao wanazungumza wachezaji. Wanasema sisi tukicheza na Simba ndio mechi ambayo tunapata posho nyingi kuliko na mechi nyingine yoyote.
Wanakuwa na viongozi wa Singida.
Yes, wachezaji wa Singida wakasema sisi tunapocheza na Simba ndio kwa mara ya kwanza Singida United wanakodiwa ndege kutoka Bukoba kuja Dodoma, wanasema wenyewe. Kwa ndio maana anasema facility hizi tunazozipata juu ya mechi ambayo tunakutana na Simba, tulitamani kila siku katika mechi 16 tu tunacheza na Simba.
Kwa hiyo mechi ya Simba wanagharamia viongozi wa Singida.
Wao wanaamini pindi endapo wanapokwenda kucheza na Simba ndio wanapata manufaa zaidi kuliko na timu nyingine. Yule mchezaji akaenda mbali zaidi akasema sisi tulikaa zaidi ya miezi miwili hatujalipwa mshahara, lakini siku ambapo tunakwenda kucheza na Simba mshahara wetu wote uliingia. Akaendelea akasema licha hayo ndio timu pekee tukicheza nayo tunaamua kujitoa kwa sababu ahadi tunaopewa ni kubwa. Imagine, jaribu kufikiria, usifikirie tu Simba kacheza mechi tatu. Hebu jaribu kurudisha mentality yako kuona namna ambavyo mchezaji haya anazungumza, ndio utapata picha halisi Simba amekwenda kucheza mechi ya namna gani katika kanda. Gaza. Tuwapongeze sana wachezaji wa Simba, tuwapongeze sana management ya Simba. Leo hii niseme katika upande wa management ya Simba, shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF kupitia bodi ya ligi tunawapongeza kwa sababu wamekwenda kufanya mabadiliko ya kanuni. Moja ya kanuni moja ambayo mimi sitaki kubishana nayo, waliposema timu mgeni haruhusiwi kufanya mazoezi katika uwanja husika. Si nimeeleza vizuri? Hiyo kanuni Simba tuliipinga, tumekubaliana nayo kwa sababu moja katika kupitisha hiyo kanuni nasi tulishiriki kama management au kama wadau wa mchezo. Lakini kinachotokea nini? Simba umekwenda Kagera, umekosa eneo la kufanyia mazoezi. Simba tukaenda Mwanza, bahati nzuri tukapata eneo la kufanyia mazoezi. Simba tumekwenda Singida. Haki ya Mungu nawaambia wana Simba, Mwenyezi Mungu shahidi, nguvu waliotumia viongozi wa Simba mpaka kupata uwanja wa Liti kufanya mazoezi, ukiwamhadisia mtu hawezi kuamini. Simba wanakwenda kufanya booking ya kufanya mazoezi katika ule uwanja, wanaambiwa uwanja huu umeshakodiwa, kuna sherehe nyingine zinahitaji kufanyika. Na hii leo ndio ikanifundisha kumbe timu inaposafiri viongozi wa juu wanahitajika wawepo, ili zikitokea mandhari kama hayo wapambane nayo, kila kitu keke vizuri, kila kitu keke
sasa.
Leo Simba ndio timu pekee kwenye ligi ya NBC iliyocheza mechi zake zote ugenini. Leo ndio timu pekee tena ugenini inasafiri kutoka mkoa mmoja kwa mkoa mwingine, ndani ya siku 7 tumecheza mechi tatu zimeisha, lakini hujawahi kumsikia mshabiki wa Simba kalalamika. Simba ndio timu pekee ameathirika na mabadiliko ya video support. Kila mechi Simba anapata red card, lakini mshabiki wa Simba hajatukana wala hajazungumza, wanakubaliana uhalisia na namna ambavyo tunafanyaje Lakini cha ajabu kuna kampeni na propaganda imetengenezwa.
kinachotokea. Kampeni hivi
Mimi wakati jana narudi, niko njiani, naangalia kwenye mitandao ya kijamii.